Picha linaanza, tunamwona Mr. John chooni akichiti na kijakazi wake jamani. Hapo mke wake hana habari, yupo bize yeye na mtandao haelewi. Kijakazi watu kaingia jikoni kapika kapika kapika. Baba huyo hana aibu, kaenda kumpea mahaba mpaka jikoni huko, anaanza kubusuana jiko la mke wake, haoni hata aibu. Chakula kimeiva, wamepeleka mezani, wapo kula. Yani kinapokula fikiri sio chenyewe kinachochiti jamani. Dada huyo kachukua vyombo kaenda kaosha vyombo kaosha. Dada watu huyu mama mwenye nyumba yupo busy na laptop nini, mambo ya kazi. Chenyewe hicho cheusi kimeenda kimechukua juisi, kimemwandalia juisi. Dada tukamaliza kazi, yupo kuoga, kaoga kaoga, muda anaoga, wenyewe wapo kuchiti tena nje, wapo kufanyia mapenzi nje jamani. Vimezinzi vyenyewe vimelala, vimechoka, vinaanza tu kubusuana busuana, vimebusuana hapo. Mke ametoka kuoga, ampiga zake lipstick nini, kimme chake kinakuja kinaleta juisi jamani. Mr. John huyu kimempa juisi. Baada ya kunywa juisi, unajua kilichotokea? Dada watu kazima kazima kabisa, kipaka cheusi kikachekelea chenyewe, vikawa vinafanya mapenzi jamani, kwenye store ya hela, hawana hata aibu. Muda umefika tena, wakaanza kula na mke wake, kinaangalia kwa jicho baya, cheusi chenyewe. Kaenda hospitali kaambiwa anaelekea kujifungua. Unajua cheusi alichofanya? Akachukua mafuta akamwaga kwenye ngazi, dada watu akija ateleze. Kweli dada watu anatembea anatembea mpaka chini, kateleza paki, imecheka chenyewe. Mme anakuja, imani mke wangu, wife wife wife, kambeba haraka hospitali mbio mbio mbio. Aya, jamani, naomba ajifungue salama. Kajifungua kule kapaka, mashallah kamfanana na baba yake, lakini akomi, karudi nyumbani bado yupo kuchiti na kijakazi. Jamani, mwanaume kama huyu. Dada kumbe aitega kamera kuangalia, anaona mapumbavu anaofanya mume wake. Akamwambia, jamani, naomba uambie mimi nimepoteza macho yangu sioni. Kinakuja na kijakazi vinachekelea vyenyewe. Dokta kamuta mume wake pembeni, Mr. John, mke wako amepoteza macho yake. Vinarudi nyumbani hapo jamani, bado vinaendelea kuchiti. Dada tu amekaa pembeni ajifanya aone, lakini anaona ni anaumia. Kulala kwenye kitanda chake anaona analala na kijakazi, wanalala watatu. Mahaba yote anampa kijakazi, mke wake yupo busy. Mke wake alishindwa kuvumilia, akaona avue miwani. Pumbavu, upuuzi mnaonifanyia huu, toa nguo, alitupa vilago vyote, endeni huko nje mkaendelee.